Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa anawauliza, mimi naamini alikuwa anawauliza wajumbe ambao ndo wenye ilani, ambao ndo hao walimtuma akatekeleze ilani yao, kwamba je, mnaona? Kwa nini alikuwa anasema mnaona? Mnaona kuna kitu kimesimama? Kimsingi nadhani umeona ukumbi ulivyoitikia kushangilia na kukubali kwamba kinachofanyika hasa ndo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi nikiwa kama mmoja wa wasaidizi wake kwenye sekta ya ujenzi, naweza nikasema kama kuna kipindi ambacho mambo yamefanyika makubwa ni katika kipindi hiki kifupi ambacho mama amekuwa kwenye madaraka, na hili utalishuhudia sana utakapoongea na hata hawa wanaofanya hiyo miradi utekelezaji. Kikubwa ni kwamba miradi yote na hasa ya kimkakati imekwenda kwa kasi kubwa, mingine imemalizika hata kabla ya ule muda tuliopanga, na mingine tutategemea itamalizika kabla ya muda ambao tulikuwa tunautegemea. Lakini kikubwa ni kwamba pia kumekuwa na uanzishwaji wa miradi mingi mikubwa ambayo inaendelea. Sasa tukianza na masuala ya mabarabara, nadhani mtakubaliana nami kwamba hata Afrika ilimpendekeza na kumkubali na kumteua kama mshindi katika marais ambao wamefanya vizuri kwenye sekta ya ujenzi. Hao sio wa Tanzania, Afrika, yani Afrika kwamba wanakubali kwamba mama huyu wa Kitanzania, rais mwanamke amefanya akishindanishwa na manchi yote hayo, na vyombo vilivyofanya kutumika kufanya vigezo hivyo ni vyombo vya kimataifa. Kwa hiyo unaweza ukaona. Lakini kwa nini ameuliza Dodoma? Tuko hapa Dodoma. Mama anafanya kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana, pengine watu hawakijui. Kutengeneza barabara ya mzunguko ya kilomita 112.3 mzunguko, yani kama barabara unatoka sijui kilomita 100, yani kuzunguka mji tu wa Dodoma. Hiyo tunasema barabara ya nje ya mji ambayo inazunguka mji, sasa hivi imeshika kasi. Yani unaweza ukaanza Mtumba ukazunguka kwa sasa ukarudi, lakini itakuwa ni moja ya barabara kubwa ambayo itapunguza sana msongamano. Maanake ni kwamba mtu akitoka Dar es Salaam hatatakiwa kuingia mji, anaweza kwenda Arusha, akitoka anaweza kwenda njia ya Iringa, hali kadhalika Iringa anaweza kaenda huko, akitoka Mwanza kuingia Dodoma anaweza akaenda Nala na kwenda upande mwingine, na yote hii ni kupunguza msongamano wa hapa katikati. Lakini mimi nikiwa pia sekta ya ujenzi, mji wa serikali, mimi ningetamani, yani nadhani tunashindwa tu kwamba wananchi wataelewaje, kwa sababu kuona kwenye picha ni tofauti na ukienda. Ukienda mji wa serikali unaitwa Mtumba, nadhani kilichofanyika pale Afrika inawezekana hakipo. Mama amemwaga hela, kila wizara inashindana nani awe wa kwanza kumaliza barabara. Ukienda utafikiri huko Afrika, lakini kumbe ni Tanzania.
Kuna barabara moja ambayo imekuwa ya miaka mingi sana, hebu naomba uambie Watanzania hapa, barabara ambayo inafungua mkoa wa Kigoma. Hebu tuambie barabara ile matokeo yake yatakuwa lini? Maana watu wa Kigoma wana hamu sana sasa na wenyewe kutembea juu ya lami. Najua ujenzi unaendelea sasa hivi.
Kwanza ukisema Kigoma, bahati nzuri Kigoma mimi ninaifahamu. Nikiwa mtumishi nimefanya kazi Kigoma miaka ya nyuma. Ukipangiwa Kigoma watu wanakuuliza umekosea nini? Yaani leo ukipangiwa Kigoma unaulizwa bwana, wewe umefanya fanyaje unapata mji, unapata mkoa wa Kigoma. Kigoma tuna barabara, tuna njia kwanza nne kuu zinazoingia mkoa wa Kigoma. Moja inatoka Mpanda Uvinza kwenda Kigoma, nyingine inatoka Kigoma Uvinza kwenda Tabora, nyingine inatoka Kigoma Kasulu Kibondo kwenda Nyakanazi, na nyingine inatoka Kigoma mjini kwenda Burundi. Barabara hizo zote hizo ni barabara kuu nne. Kigoma Burundi imeshakamilika, ni lami. Kigoma Uvinza Urambo ilikuwa imebakisha section mbili, wakandarasi wako site, wengine wako asilimia 60, wengine wako asilimia 30 na kitu, kukamilisha barabara yote ya lami kuunganisha na Dodoma. Ninavyoongea wakandarasi wako site, mwakani inawezekana barabara zote zitakuwa zimeisha. Kwa hiyo kutoka Dodoma mpaka Kigoma itakuwa ni lami. Zimebakia kilomita 80 tu ambazo ni sasa hivi ni vumbi na wakandarasi wako site.
Kutoka Kigoma Uvinza Mpanda kwenda Sumbawanga zimebaki portion mbili, kati ya sehemu tunaita Kibaoni hadi Sitalike, mkandarasi yuko site kuondoa vumbi, lakini pia kutoka Mpanda kwenda Uvinza wakandarasi wako site kukamilisha hicho kipande. Lakini kutoka Kasulu, Manyovu, Kibondo, Kakonko, Nyakanazi tuna wakandarasi watano, kilomita 260 zote zinakamilika mwishoni mwa mwaka ujao. Itakuwa ni lami na ni barabara ya kisasa tunaita super, yani kati ya barabara bora itakuwa ni hiyo. Kwa hiyo sasa Kigoma itakuwa imeunganishwa na barabara zote nne kwa kiwango cha lami. Wakandarasi ninavyoongea wako site, hakuna anayetudai, mama amelipa, wakandarasi wanafanya kazi, sisi tunawadai kazi. Kwa hiyo watu wa Kigoma kwa kweli nasema sasa Kigoma si Kigoma ile ya zamani, na kuna fursa za kutosha. Mama anajenga meli kule Kigoma, mama anajenga uwanja wa Kigoma, wa uwanja wa ndege, kupokea ndege kubwa, kwa sababu sasa hivi Kigoma unakuwa ni mji wa kimkakati. Tunaongeza urefu, lakini tunaongeza nyumba za abiria, tunajenga sehemu za kupanua ndege na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Kigoma si Kigoma ile kwa swala la miundombinu. Kwa hiyo kwa kweli kwenye eneo hilo nadhani Kigoma iko vizuri na mama yuko vizuri.
Swali la mwisho, barabara ya njia 8 Dar es Salaam Chalinze,
Barabara ya njia 8. Kwanza tukubaliane kwamba kutoka Kimara hadi Kibaha, kama mtu umekaa Dar es Salaam ulikuwa unaweza kutumia masaa 3 ama ukaamua kupumzika kwanza mpaka usiku ndo uende. Nadhani matokeo tumeyaona, njia 8 zimefanya nini. Sasa tunataka tufanye nini kutoka Kibaha kuja Chalinze na si Chalinze kuja Morogoro? Na hili nataka niliongee ili Watanzania walielewe, kwa sababu niliwahi kujibu swali bungeni watu wakaelewa vibaya. Nchi nyingi sasa hivi ambazo zimeendelea, na hili nataka niliweke vizuri sana, na mheshimiwa waziri wangu Mheshimiwa Mbarawa pia ameliongea, lakini bado nadhani watu wanachanganya. Kuna barabara ambazo tunasema tunaingia ubia na private sector ambao ni PPP. Barabara tuliyo nayo ya kutoka Kibaha Chalinze hadi Morogoro, hii ambayo tunayo inaitwa Morogoro Road, itaendelea kuwepo na itaendelea kutengenezwa kama kawaida, lakini kama wanavyofanya nchi zingine na Tanzania tunaona, ukienda Uganda wanafanya, Ethiopia wanafanya, Kenya wanafanya. Tunatafuta wawekezaji wengine ambao tunasema wewe una uwezo, una pesa yako, lakini kuna wananchi ambao magari ni mengi, tunataka tuwe na njia nyingine. Sisi tunakuonyesha jenga hapa, unachukua hela zako unajenga, na watu ambao watakuwa wako tayari kutumia hiyo njia watatumia, ambao tunasema ni expressway, ambayo hiyo barabara wewe kama una haraka unaingia huko kwenye hiyo njia ya expressway ambayo unatoa tozo. Kama unaona huna tozo, unapita kwenye njia hii ya kawaida ya serikali. Yaani kama tu tunavyosema tuna private hospital. Bwana, hospitali yetu hapa iko hospitali kuu, lakini unasema mimi nadhani wewe niende private hospital, naenda. Kuna shule tunazo nyingi za private. Yaani shule za serikali zipo, ukitaka nenda, lakini unasema okay, mimi nataka private, unakwenda. Kwa hiyo itakuwa ni barabara ambazo ni private, lakini zinasimamiwa na serikali. Na huyu mtu tunampa muda, umewekeza kiasi hiki, utakapokuwa umekamilisha fedha yako uliowekeza, hiyo barabara inarudi serikalini, ambao sasa kinaweza kuwa ni chanzo kingine cha serikali. Mtaendelea kulipa unayetaka, unalipa, tunajenga barabara zingine, lakini wewe ambaye huna hela unapita kwenye barabara ya kawaida ya serikali.
fursa hiyo inafunguliwa lini Mheshimiwa Waziri?
Mpaka sasa hivi tunavyoongea, wakandarasi wenye nia wameshaenda, wameona, na wako wengi wanatamani kuijenga hiyo barabara.
Idadi unaweza ukawa unayo haraka haraka.
Wako wakandarasi zaidi ya tulikuwa na barabara zaidi ya 8 ambayo tulitangaza, lakini yenye huo mfumo ni hii moja, wakandarasi zaidi ya 20 Zaidi ya 20 waliomba wajenge hiyo barabara kwa sababu ni fursa, na hili linafanana kabisa na daraja la Kigamboni. Pia watu walisema hapa pana fursa. Sisi tukasema okay, kama mnaweza kujenga daraja, sisi tuna kivuko ambacho ni cha daraja, yani kivuko ni daraja linalotembea. Kwa hiyo tukasema hawa watu wajenge, watu wako kama tayari wataitumia. Kwa hiyo likewise hii barabara itakavyokuwa imejengwa, watu watakaoona wapite wapite, lakini hawalazimishwi. Ukitaka kupita huku pita kama barabara nyingine utapita.
Naibu Waziri, samahani, mimi na swali la kuhusiana na lile daraja la Godegode.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Na niliambatana na wewe kwenye ziara iliyopita, ukawaahidi wale wananchi kwamba mwezi wa 12 huenda mchakato ungeanza ujenzi. Wananchi wale bado wana hofu na kipindi cha mvua kinakaribia. Nini neno lako?
Neno langu kuhusu daraja la Godegode ni moja ya madaraja ambayo ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi hii ambayo tunaielezea, kwanza unalikuta daraja ni kati ya madaraja ambayo yametajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi yajengwe katika kipindi hiki. Lipo kwenye ilani daraja la Godegode. Kwa hiyo halijengwi kwa sababu tu linatakiwa lijengwe, hapana, liko kwenye ilani lijengwe hilo daraja. Na tunapoongea sasa hivi, na mimi nimetembelea daraja lile kuona changamoto za wananchi wanavyopata. Nataka bado nikuhakikishie kwamba bado ni taratibu za manunuzi zinaendelea na tunategemea mwezi huu tunapoongea sasa hivi, swala la manunuzi linachukua muda kwa sheria zetu, lakini mwezi huu, mwezi wa 12, tunategemea hatua pengine zitakuwa zimeanza. Shida watu wanafikiri kuanza kujenga ni mkandarasi akifika, lakini mpaka mkandarasi afike lazima kuwa amepewa fedha ya utangulizi, awe amekamilisha naye taratibu zake zote, kama ni fidia imeshalipwa ndio mkandarasi sasa anaenda. Kwa sisi tunapokuta hizo hatua zinaendelea na tenda zilishatangazwa, kwa hiyo anapokwenda wako kwenye evaluation kujua nani hasa atatufaa. Sisi tukishaanza kufanya hizo taratibu tunajua kwamba tayari tupo kwenye ujenzi, tayari tumeshaanza. Kwa hiyo swala la daraja la Godegode halina mjadala, ni daraja ambalo linajengwa kama tulivyoahidi. Na kipindi hiki wanasema hatubabaishi, mama habahatishi bwana, akishasema amesema. Kwa hiyo daraja, wananchi wa Mpwapwa, Godegode kwenda Kilosa wajue kwamba hilo daraja linajengwa kama tulivyoahidi. Asante sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.